Kwa majina yangu naitwa Nofita Petro Jafeti Mkwizu. Changamoto yangu mimi ilikuwa kwenye ndoa. Nina mwaka mzima nilikuwa sina amani. Yaani ilikuwa usiku siwezi kulala kabla hatujagombana. Yaani ilikuwa ni ugomvi, yani hamna amani yani kabisa. Yaani hata nikijaribu lakini hamna amani. Namshukuru Mungu nilivyofika hapa kwenye hema la uponyaji na baraka, Mungu amenitendea na amenionekania. Siku moja mtumishi alikuwa akiomba, nilihisi kitu kinapanda kinanikaba kifuani, kikafika mpaka kwenye paji la uso. Namshukuru Mungu tokea siku hiyo nina amani kwenye familia yangu.
Muongeze Yesu makofi. Muongeze Yesu makofi.
Pia nilikuwa na mtoto wangu mzaliwa wa pili, anaondoka nyumbani, anaweza asilale nyumbani siku 3.
Jikaze tu.
Lakini namshukuru Mungu, Alhamisi ya juzi nilikuwa kwenye maombi hapa, nikawa namuombea Mungu amsaidie arudi nyumbani, asipate roho ya kuhangaika tena, hiyo roho iondoke. Alhamisi hiyo usiku alianza kutapika usiku mpaka asubuhi na kuharisha. Alilegea sana. Ijumaa nikampeleka hospitali, wakasema ana ugonjwa wote, itakuwa ni mchafuko wa tumbo. Nikamwambia Mungu kupitia yale maombi niliyoomba jana, ndio yamemuondolea lile roho la kutangatanga.
Asante.
Mtoto wangu hatakaa tena akahangaika wala hatakaa akalala tena nje.
Amen. Amen.
Na pia namshukuru tena Mungu, mtumishi ulikuwa ukituombea tupate simu kubwa. Mimi nilikuwa nina simu ndogo, kwani nilikuwa natamani sana.
Wacha. Tuonyeshe sasa.
Namshukuru Mungu nimepokea simu kubwa LG.
Wacha. Yesu makofi wewe. Waonyeshe wewe. Come on, mpe Yesu makofi wewe. Amen. Na wewe ambaye huna upokee kwa jina la Yesu. Pokea na wewe la kwako likubwa la kupangusa, pangusa, pangusa.